Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa somo letu zuri kabisa la viunganishi, na ikiwa ni sehemu ya 6 ya mfululizo wa somo letu. Na mnitumia muda kukumbusha kwamba kama bado hujajiunga na darasa hili, basi unaweza kutumia nafasi hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha ukifuatia kubonyeza na alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mmojawapo wa wanadarasa ambao wanafaidika sana kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Karibu sana na tuendelee. Ndiyo, prepositions, viunganishi. Travel by, safiri kwa usafiri wa. Travel by, safiri kwa usafiri wa. Ndiyo, unapotaka kusafiri kwa kutumia usafiri wa aina iwayo yoyote ile, kwa Kiingereza ndio tunasema travel by, yani safiri kwa usafiri wa, that is travel by. Travel by, yani toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia usafiri wa aina fulani. Travel by, safiri kwa usafiri wa. Naam, kwa kuangalia kiundani zaidi kiunganishi hichi, twende tukaangalie mifano hapo chini. He traveled by train yesterday. Alisafiri kwa gari moshi jana. He traveled by train yesterday. Alisafiri kwa gari moshi jana. Naona, yani huyu jamaa siku ya jana alisafiri kuelekea alikokuwa anakwenda kwa kutumia gari moshi. Tuangalie mfano mwingine. He traveled by boat. Alisafiri kwa mashua. He traveled by boat. Alisafiri kwa mashua. Alipokuwa katika safari yake kuelekea Zanzibar, alipanda boti. Alisafiri kwa mashua, yani alisafiri kwa boti. He traveled by boat to Zanzibar. Alisafiri kwa mashua kwenda Zanzibar. Mfano mwingine, he traveled by plane. Alisafiri kwa ndege. He traveled by plane. Alisafiri kwa ndege, yani katika safari yake alipokuwa akienda alitumia usafiri wa ndege. He traveled by plane. Alisafiri kwa ndege. Mfano mwingine, he traveled by bike. Alisafiri kwa pikipiki. He traveled by bike. Alisafiri kwa pikipiki. Huyu naye alipokuwa katika safari yake alitumia usafiri wa pikipiki kufika anakokwenda. He traveled by bike. Alisafiri kwa pikipiki. Mfano mwingine, he traveled by land. Alisafiri kwa usafiri wa nchi kavu. He traveled by land. Alisafiri kwa usafiri wa nchi kavu. Ndiyo, huyu bwana alikuwa anasafiri.
lakini mfumo aliyotumia kusafiri ni mfumo wa nchi kavu. Aidha alipanda basi, aidha alipanda pikipiki, au alitumia chombo chochote ambacho kinakwenda kwa njia ya barabara. Ndiyo alisafiri kwa usafiri wa nchi kavu, yani ule usafiri unaotumia barabara. He traveled by land. Alisafiri kwa usafiri wa nchi kavu. Travel by sea. Safiri kwa usafiri wa majini. Travel by sea. Safiri kwa usafiri wa majini. Ndio, unapotaka kusafiri kwa kutumia usafiri wa majini, inaweza ikawa ni boat au ikawa meli. Tunasema travel by sea, yani usafiri kwa njia ya majini, aidha kwa boat au mashua au kwa meli. That is travel by sea. Safiri kwa njia ya usafiri wa majini au kwa njia ya maji. Travel by air. Safiri kwa usafiri wa anga. Travel by air. Safiri kwa usafiri wa anga. Ndio, unapoamua kutumia ndege kufika unakokwenda, ndio tunasema travel by air, manake umeamua kusafiri kwa kutumia usafiri wa anga, yani kwa kupanda ndege. Travel by bus. Safiri kwa basi. Travel by bus. Safiri kwa basi. Ndio, ndani ya nchi kavu umeamua kupanda basi kuelekea kule unakokwenda. That is travel by bus. Safiri kwa basi. In a bus. Ndani ya basi. In a bus. Ndani ya basi. Tayari ukiwa umepanda basi unakwenda katika safari yako, kitendo cha wewe kuwepo ndani ya basi tunasema in a bus, manake ndani ya basi. On a bus, kwenye basi. On a bus, kwenye basi. On a bus, kwenye basi. Ndio, on a bus manake ni hali ya kitu kuwepo kwenye basi, kwenye basi, kwenye basi, kipo kwenye basi, yupo kwenye basi. On a bus. Travel by car, safiri kwa gari. Travel by car, safiri kwa gari. Ndiyo, by car, unasafiri kwa gari kwenda mahali fulani. Kwa hiyo itategemea ni gari gani. Unakwenda kwa basi, unakwenda kwa taksi, unakwenda kwa nini? But by car, safiri kwa gari. He is in a car. Yumo ndani ya gari. He is in a car. Yuko ndani ya gari. Ndiyo, yuko ndani ya gari. Gari yumkini iko pale imesimama na yeye amekaa ndani ya ile gari, maanake yuko ndani ya gari. He is in a car. Yuko ndani ya gari. Travel by taxi. Safiri kwa taxi. Travel by taxi. Safiri kwa taxi. Ndiyo, by taxi. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unasafiri kwa kutumia taxi. She is in a taxi. Yuko ndani ya taxi. She is in a taxi. Yuko ndani ya taxi. Ndiyo, yuko ndani ya taxi tayari kwa safari ya kuelekea anakokwenda ndani ya taxi. Travel on horse back.
Safiri kwa farasi. Travel on horse back. Safiri kwa farasi. Ndio unapompanda farasi kuelekea unakokwenda. There you are traveling. You are on a journey but on a horse back. Yani umepanda juu ya mgongo wa farasi unakwenda. On a horse back. Travel on horse back. Uko juu ya farasi unakwenda, yani unasafiri kwa farasi, unasafiri ukiwa umepanda juu ya mgongo wa farasi, yani kusafiri kwa farasi. Travel on a horse back. Safiri kwa farasi. Also, travel on a donkey. Safiri kwa punda. Travel on a donkey. Safiri kwa punda. Ndiyo, umepanda kwenye mgongo wa punda au kwenye mkokoteni wa punda na safari yako inaendelea. Travel on a donkey. Safiri kwa punda. Travel on a bicycle. Safiri kwa baisikeli. Travel on a bicycle. Safiri kwa baskeli. Ndiyo, unapanda baskeli unaisukuma kuelekea unakokwenda. That is on a bicycle. On a bicycle. Uko juu ya baskeli unaikokota, yani unaisukuma, unapiga peda, unakwenda. On a bicycle. Travel on a bicycle. Safiri kwa baisikeli. Travel or go on foot. Safiri kwa kutembea kwa miguu. Travel or go on foot. Yes, on foot. Sasa umeamua kwenda, unatembea kwa miguu yako. That is on foot. Travel on foot or go on foot. Unakwenda kwa miguu. Safiri kwa kutembea kwa miguu. Travel on foot or go on foot. Kwa miguu yako mwenyewe taratibu unaelekea unakokwenda. Hapo unasafiri kwa miguu, tunasema on foot. Ndio nikukumbushe tu kwamba somo hili linaendelea kwa kipindi kijacho, usikose na tukutane huko, lakini pia usisahau kushare, usisahau kulike na usisahau kuweka komenti zako na kukaribisha sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na somo hili, basi usipate tabu. Mwishoni kabisa mwa video hii utaangalia juu pale mkono wa kushoto utakuta kuna kapicha kameandikwa viunganishi. Basi ukibonyeza kale kapicha unaweza kupata kuanzia somo la kwanza kabisa la viunganishi mpaka hapa tulipoishia. Usisahau kuwashirikisha wengine kupitia mitandao ya Facebook, WhatsApp na kadhalika, ili na wao waweze kuyaona masomo haya, ili waweze kujiunga na kuendelea kufaidi kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Asante sana na tuonane kipindi kijacho.